Katika shule za eneo bunge la Eastleigh baada ya kupokea dawati ama madawati kadhaa wa kadha ya madarasa mapya. Akitoa msaada huu kwa shule hizi, mbunge wa Eastleigh Bwana Yusuf Hassan amesema watahakikisha kuwa kila shule ina madarasa na madawati zaidi katika eneo bunge la Kamukunji, kwani tayari wameweza kupata ardhi ya umma ambayo ilikuwa imenyakuliwa.
Jenga shule ambayo itaachwa nyuma katika mradi huu wa kuboresha masomo katika eneo letu hili la Kamukunji.
Unajua sisi kama county primary school haziko devolved. Kwa hivyo tuna changamoto, hatuwezi shughulikia hii shule. Sisi ile tunaweza shughulikia ni mambo ya ECD ambayo nimelobi, maybe hii mwaka nimelobi ECD itatengenezwa katika, nimepromise ECD tutatengeneza katika hapa Zawadi Primary School.
Na wanafunzi wa chuo cha utalii sasa watazidi kunufaika na nafasi za ajira Uingereza. Hii ni baada ya kutia sahihi mkataba na kampuni kadhaa za kuajiri wafanyakazi kutoka eneo hilo. Mwenyekiti wa utalii David Wamatsi amesema kufikia sasa zaidi ya watu 400 waliokuwa wanafunzi katika chuo hicho wanafanya kazi Uingereza kwa miaka 4 iliyopita, huku wakurugenzi wa kampuni hizo wakitoa heko kwa chuo hicho.
By engaging these two great institutions from UK, there's Highlands College and GR8, we are simply implementing our agenda as an institution. So we want to thank them with the team leader Lima Den, because by so doing, we'll be creating opportunities for our graduates to work in the UK.
Highlands College has a mission to transform lives, and as part of our strategic plan, we have three main priorities. We focus on learning and innovation, digital learning, which is something we hope to share with Utalii College.
We are getting into an arrangement whereby they are supporting our alumni and employing them, and we are grateful to them. It's been 4 years of many of our alumni who found jobs in the Jersey Island, and for us as a college, we stand proud to see them blossom and also to be ambassadors of the college internationally.
And more than that, it's been a privilege for the last 4 years to be working with Utalii and offering opportunities to so many of the fantastic alumni who are now happily working in our islands. That's Jersey and Guernsey. We have found that our clients realise the standard of training given in Utalii is world-class, and some of our best employees who are working for our clients are from this very institution, and we're very, very proud of that association and the continued relationship that we want to have as we move forward.
Na kijiji cha